Witchcraft,
Unaona pembeni yako mwingine na yuko na chawika.
and you see near you there is another one doing witchcraft.
De façon que sio wote tuko bachawi, unamsogeleaga tu
That we are all witches. You come close to the person and say
kumbe naona kwa jwele.
that you are also a witch.
Ase ndio.
And says yes.
Uko na loga wa umu wala wa mule mwangambo?
Which person are you bewitching? This one or the other one?
Niko na loga huu wa umu.
I'm bewitching this one.
Sina mimi unjo mimi na mimi ndio nikia loga.
And says that even me, I came to bewitch this one.
Na watatu sina mimi na huyu ndio nikia loga.
And even the third one says that I came to bewitch this person.
Eh bwana.
And says
Wanapatianaka mahagi balozi.
they hug each other.
Sasa puissance yako na isie bawili tuitie fasi moja ndio tutamwangusha.
Your power and for us to let's put it together and we'll make him fall.
Kunyumba yako kunaweza kutanika hata walozi 10.
In your house there can be even 10 witches.
Na wakati wanakutanika wanajuanaka mara moja, wanafanya association ya balozi.
And when they find each other, they will know each other. And they do an association of witches.
Anaweza kutoka Bunyakiri anakufuata mpaka hapa.
He can come from somewhere in the villages and find you here.
Akishakutana voisin yako naye iko na kuloga, anauliza na wewe uko wapi?
And when he finds your neighbor bewitching you, asks, where are you from?
Mwangu humu na mwake humu. Sasa nilikuwa natosha essence kule mpaka huku, acha mimi nikuachie vyangu, injo nguvu zangu na nguvu zako kwa msawa wa karibu uendeleshe kazi.
And says, I'm from this house and this is the house. Go and bring petrol from up to the here. This is my power and your power so that you who is near will continue the job.
Juu nakia kutana voisin ashakuwa wa nguvu sana kushinda siku.
And then you will find out that the neighbors become a powerful witch.
Kumbe wachawi walikutanika pale wakamwachia mapuissance kusudi yeye ndio akueliminia mara moja.
Yet there were many witches which met there, and they left her the power to eliminate you.
Na hao wa majusi ni vile walitembea,
And this is how
wanafika mpaka Israeli.
the three wise men walked. And they reached up to Israel.
Nilifanya hesabu 1600 kilometri wako wanafuata étoile.
I counted 1,600 meters, kilometers.
1600 kilometri wako wanafuata étoile.
1,600 kilometers following the star.
Tena lwa migulu.
Yet they were walking on foot.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tungelikuwa na courage sana balozi wale natufuatiliaka.
If we had the courage like the witches who follow us, then we would have been far.
Kama tuko mbali sana. Akikuanza wakati ya mtoto
If he starts from you since you're a child, if he did not die,
kama hajakufa utakiaka fika mu miaka 50 na nakufuatiliaka tu.
you will come and reach in 50 years and he's following you.
Utafikanga mu 80 90 na nakufuatiliaka tu.
You will come and reach in 80 years, 90 years, and he's still following you.
Courage ya aina gani hawa?
What kind of courage do these people have?
Mpaka Israeli hawaogope hata Herode.
Up to in Israel, they no longer fear Herod.
Wanaenda mpaka kukoti ya Herode.
They go to the court of Herod.
Tuko tunafata nyota sasa, tunafika huku mwaiko te imepotea.
We are following the sun.
Sababu walijua kama Herode naye ni witch.
When we reach here, it got lost because they know that Herod is also a witch.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Walijua kama Herode naye ni nani, ni mchawi.
They knew that Herod is also a witch.
Kumbe huyu mwenye yuko mteree na sisi na tena iko na maarme, atusaidie tukamate hii étoile ya roi, labda tunaweza kumpatia nayo kisha natupatia mapesa.
That this person who is in the team with us and he has arms, he will help us to get this star of the king, and maybe we'll give it to him and he will give us money.
Wakaingia mpaka kwa Herode.
They went up to Herod.
Herode yeye akashituka sababu uchawi yake haiyamfunulia zile habari.
Herod was surprised because his witchcraft had not revealed that star.
Herode naye akaanza poursuite,
And then Herod started also, I will kill that child and I will take that star.
nitaua kale katoto na nitarécupérer ile étoile. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Usishangae wakati uko hapa Kampala
Don't be surprised when you're here in Kampala.
unalota katate moya kenye tuliachaka kule kuma village, katate
You are dreaming about a grandparent whom you left there in the villages.
kanakuya patikana mundoto zako huku, kanatafuta nini?
You are finding her in your dreams. What is she looking for?
Na sumu sumu kalikufaka kishakufa ta zamani.
And then even he died or she died.
Kumbe ile bisirani yenye kalikufaka nayo kangaliki kana kuone unajaribu na kaona mundoto.
The anger she died with, you are still seeing her in your dreams.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Batu ya mumonde mystique
The people in that world, they say this.
banasemaka hivi, babo ni alama zabo.
That's their signs.
Aseme utagundua mtu mwenye iko na kufile yako, mwenye iko na kufuatilia maisha,
That you know a person who is following your life.
wakati utakutana naye mara tatu ama mara nne kusiku.
When you find him 3 times or 4 times a day.
Ama ni bamonde ya ténèbres.
This is the kingdom of Satan.
Unapita masaja, jambo jambo.
You are going in Masajja, you find them.
Unafika mtauni,
You reach in town, you find them.
Sasa bwana niende sasa wapi kule?
And say, let me go somewhere else.
Niende sehemu za Kitebi.
Let me go in Kitebi.
Unafika Kitebi, ushafika huko.
You go in Kitebi, you find them there.
Batu ya monde tene wanasema ange na ule mtu.
The people of the kingdom of Satan says that be careful with that person.
Kusemene ushakutana naye karibu mara nne.
In the week you found him or her four times.
Wanasema huyu ni mtu mmoja mwenye iko na file mouvement yako yote ya étoile kusudi hatima yako ibadilishe.
They say that this is a person who is following all your movements so that he can change your destiny.
Na wakosake maneno.
And they don't lose words.
Ukikutana naye mwa hii masaja atakwambia mwenye aenda salimia.
When I find him here in Masaja, we tell you that I went to look to see somebody.
Ukikutana naye mtauni atakwambia mwenye alienda nunua.
When you find him in town, he will tell you the thing you want to buy.
Ukikutana naye sehemu za Kitebi kwetu na kaya atakwambia kuko mwenyewe natafuta nyumba jana namtafutia nyumba kule.
When you find him in Kitebi, we tell you that there is somebody looking for a house, so he wants to look for him a house.
Hawakosake maneno.
They don't lose lack words.
Hawakosake maneno.
They don't lack words.
Mtu mmoja ukutane naye mara tano kusiku.
A person, you find him 5 times a day in different places.
Tena kwenye sehemu tofauti. Kama tu huko tu wa kinywa tu namwambia, "Eh bwana, iko sawa huko nafuata maisha yako.
If you're a talkative person, then you just tell him that maybe you're following my life.
Nikutane na wewe huku, nikutane na wewe kule.
I find you this side, this side, every time I find you.
Nenda kwa airport na kukuta huko unanifuatia nini?"
Why are you following me?
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kongo kulikuwa papa mmoja
In Congo, there was a certain man.
alikuwa voisin, tulikuwa tunamuita Baba Jackson.
He was our neighbor. We were calling him that.
Mama usicheke, unajua zile habari.
Mom, don't laugh because you know that story.
Huyu baba
This dad,
alifanya zaidi ya miaka 10
he spent 10 years
na anatembeaka na bibi yake, mebibi na hajui.
working with his wife, yet the wife doesn't know.
Plus de 10 ans.
10 years.
Hawezi salimia Baba Jackson kunjia ukose ona mbele karibu ma 30 40 mètres bibi yake na iko mbele.
You can't greet the man on the way without seeing in front that his wife is in front and the wife doesn't know.
Bibi na hajue. Na Virunga alikuwa anafuata bibi, anaenda alikuwa anakitiza bibi.
Every place where she was going, the man was following her.
Anauza vieti, bwana iko naangalia.
Buying clothes, the man is seeing.
Anataka ona nyuma, bwana anafanya.
Wants to see behind, the man is
Anafunga vieti anatia kukichwa, Baba Jackson iko nyuma.
tie things on the head, the man is behind.
Atafika kusoko kwenye anatelekeziaka anaujisha.
When he reaches to the market where she sells from, the man is around.
Bwana iko around zaidi ya miaka 10.
After 10 years, more than 10 years.
Mpaka tulikuwa namfuatilia yule baba na huyu mama.
And we used to follow that man, me and mom.
Unafuata huyu mama unamfuataka kwa nini?
Why do you follow this woman?
Hapana papa, hapana. Unajua watu wanachunganaka tu.
No, Dad. People guide each other, protect each other.
Hapana papa. Bwana tusaidie sana. Bibi atamwambie bwana yako anakuwaka nyuma.
Even if you tell the woman that your husband is always behind you,
Anaambia bwana yake, anasema mbona watu wanasema wanakuonaka nyuma yangu?
and tell his husband that people tell me that they see you, the husband said that's a lie.
Bongo ile. Bongo kabisa. Nikufuate kwa nini niende takuonia niende tafutia watoto wewe shinda niko nakufuata.
What will I follow you for instead of looking for food for children?
Anamfuataka lakini anakana.
He follows her, but he refuses.
Plus de 10 ans.
More than 10 years.
Angekuwa anajua sadaka za wivu kama alizifanyaga anasema basi Mungu uniambie bibi yake.
If he knew the offering of jealousy, would just give offer it.
Bwana saidie sana. Sasa mtu uko nalala naye kitanda mmoja akikufuatilia vile.
If you're the person you're sleeping with on the same bed following you like that, how will the witch do?
Mchawi ni je? Wachawi wao ni mareleve sasa.
The witches are just,
Akichoka anapika simu kwa mwingine.
if he's tired, then call somebody else.
Eh bwana, mko wapi? Tunasimama hapa na masu.
Where are you? We are standing here in Namasuba.
Naye njoo huyu hapa mbele kidogo.
And it's in front of us.
Ukuye kwanza mkazi, mimi narudia kwanza kunyumba nione watoto.
First come in the job, I want to first go at home and see the children.
Wanafanyaka releve maisha yao yote wanafanya releve.
They do exchange in their life.
Kwa sababu ni kampani kubwa sana.
Because it's a big company.
Ukikataa aenda kushtaki kwa shefu fulani, nilimuita, tulikuwa tunafuatilia mtu fulani akakataa kuya, watakupiga fimbo.
If you refuse, he goes to report you to a certain boss. We are following that person and I called him and he refused.
Hakuna fimbo. Akikuita na wewe pia nisaidie hapa kwa kizamu, wanakuyaka wanasaidiana kizamu.
If you call him, come and help me here. They come and help each other.
Mchana na usiku.
Night and day.
Ndiyo maana wakati unapotoka usikose kupiga magoti na kumwambia Mungu hivi.
That's why when you move, don't forget to kneel down and tell God.
Kila kawerewere kokote kapumbafu katanifata kwa kuharibu maisha yangu, moto yako Bwana ikapige.
Every foolish person that will follow me to destroy my life, may your fire destroy him.
Kama katanitangulia kwenye niko ninaenda,
If you will be in front of me wherever I'm going,
hipumbafu yote Mungu uhimalize kwa jina lako siku.
all the fools, may you finish them in your name.
Naona anamkaka tu, watoto mtabakia mnafunga mlango nenda kwanza Katwe.
You just wake up and say, children, you close the door, I'm going in Katwe.
Oh. Hakuna hata kuomba, hakuna hata kusali, ushaenda. Sababu unajua mwile 4 Katwe chakula inakuwa kamweshe, unaenda uko unakimbia kimbia sasa.
Because you know they at 4 a.m. in Katwe. And you start going, running.
Kufika kule franga yenye ulitaenda rangula maisha ichomolea mjia ujua.
You reach there, the money you went to buy stuff, you find they took it.
Unarudia unatia tena mikono kichwa, anasema Mungu, Mungu unatuwazia maisha yako, unatuwazia mjini.
And you go back home putting your hands on the head, saying that what is the Lord thinking about us?
Unasahau kama uko poursuivi.
You forget that you are being watched.